Rais wa nchi ya Malawi Lazarus Chakwera anatuhumiwa kwa kitendo cha kusafirisha vijana kutoka nchi ya Malawi kwenda nchi ya Israel kufanya kazi za kitumwa kwenye mashamba ya wazungu wanaoishi Israel na kuwalipa ujira mdogo sana. Rais huyo ambaye ni kibaraka wa wazungu aliamua kufanya mpango huo kwa siri baada ya nchi ya Israel kumpatia kiasi cha dola milioni 60. Taarifa zinasema kuwa sababu ya Israel kuhitaji vijana kutoka Afrika kwenda kufanya kazi nchini Israel kwenye mashamba ni kwa sababu ni zaidi ya wafanyakazi zaidi ya 40,000 ambao walikuwa kwenye sekta ya kilimo wakifanya kazi, lakini waliamua kutoka kwenye nchi hiyo kufanya hizo kazi kutokana na vita vinavyoendelea kwenye nchi hiyo. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba viongozi wetu sisi wa Afrika wanatuona sisi ni kama maroboti ambao hatuogopi vita na wala hatuhitaji kukaa sehemu salama, na hiyo hali inatokea ni kwa sababu sisi wananchi wenyewe tunawasapoti kwa ujinga wanaotufanyia, tukiongozwa na wasaliti wetu wakuu ambao ni wanajeshi, kwa sababu wanajeshi wao ndo kundi lenye dhamana katika nchi kuweza kusimamia nchi, kuhakikisha nchi inaenda katika mstari unaotakiwa. Kama unavyoona